Bado tunaendelea na mkasa wa kijana Anania na yale yote ambayo ameendelea kuyapitia. Utaratibu wetu ni ule ule pia, tunakuwa tunafanya mwendelezo wa historia zetu. Tulikatisha kidogo jana kutokana na hali ya hewa pia, huu muda ulikuwa tayari umeenda na huku baridi ni kali, changamoto pia ya umeme.
Yeah. Kama unavyojua basi bado umeme bado huko bado haujafika.
Sawa, lakini Mungu ametujalia leo siku nyingine tumeweza kukutana tena hapa na bado tunazungumza.
Ndio.
Nafikiri mara mwisho tulishia pale ambapo tayari sasa mshamaliza dawa na ashakupa masharti pale na uliingia mgodini ukapata kitu.
Ndio. Yeah, siku.
Baada ya hapo nini kilifuata pale?
Siku hiyo nakumbuka nilikuwa na rafiki yangu ambaye tumeshiba wote, yani rafiki yangu ambaye yani kama ndugu yangu.
Tofauti na yule ambaye alikupeleka kwa mganga.
Yule yule ambaye alinipeleka ndo yani ndo alikuwa yani ndo yani kama kakaangu kule, kwa maana kule mimi nilikuwa sina rafiki yoyote zaidi ya yeye.
Ndugu yako.
Basi tukawa tumetoka kule, nikamwonyesha bwana rafiki yangu, na mimi kidogo leo nimepata mali hili hapa. Nilimuonyesha ile mara akasema safi sana. Sasa hapa na mimi nakuaminia, kwa maana kule ulikopitia umepitia changamoto nyingi sana. Sasa wakati huu umefika sana, ndio wakati wa kula matunda, kwa maana umehangaika sana. Nikafurahi kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakilia sana kwa muda mrefu, umeona? Kwa sababu na mimi nimeona matunda nikasema kumbe ile kazi nilikuwa naikataa, kumbe kazi nzuri ya kunipa mafao, kwa sababu naona mbele nitakuja kuwa na mwanga, naona mwanga kabisa mbele na kuelekea kule.
Mambo yatakuwa mazuri.
Mambo yatakuwa mazuri. Basi nakumbuka siku hiyo tumetoka saa 12 jioni. Kaniambia sasa mdogo wangu, kwa sababu hii ni jioni, hatuwezi tukaenda tukauza kwa sababu njia zenyewe tunazopita sio rafiki. Umeona? Kwa sababu akaniambia yeye alishawahi kwenda kuuza, baada ya kutoka kuuza akiwa amepata hela ndefu sana, ametoka usiku.
Kwani utaratibu ukoje? Utaratibu ni kwamba hiyo migodi inakuwa mkishapata mali, sio kwamba kuna uongozi pale mnakuwa mnaziuzia pale pale, ama unaruhusiwa kutoka nayo mali nje?
Hapana. Unakuta eneo la mgodi lenyewe lipo kubwa sana. Kwa hiyo kama ile eneo lipo kubwa sana, kuna wakati sehemu unaweza kukuta sehemu moja kuna poli, sehemu nyingine hakuna poli. Kwa hiyo sehemu kama ambapo kuna poli unakuta na watu wabaya pale ndo wanakaa sasa. Pale wakikaa pale wanaangalia wale watu ambao wametoka kuuza. Humo kwenye mgodi unayo wale ambao wanapata ndogo ndogo wanauzia humo, wale ambao wanapata kubwa sasa ndio inabidi waende sehemu nyingine kwa watu wenye pesa zaidi. Kaniambia hii itabidi tuipeleke mbele. Kwa hiyo tutaipeleka mbele ndo tutaangalia jinsi ya kufanya. Nikamwambia sawa. Alinipigia simu asubuhi kwa sababu aliniambia naye inabidi sasa upange chumba chako kwa sababu nawe sasa hivi umeshakuwa. Kwa kweli mwanzo nilikuwa naishi chumba cha kawaida tu, ila alinielekeza chumba kizuri fresh tu, nikapanga chumba changu. Akanipigia simu, mdogo wangu njoo nyumbani. Nikaagiza boda boda, tukaondoka, nikafika nyumbani kwake, nikachukua gari, tukaanza safari. Haikuchukua muda mrefu sana, kama saa 1:30 hivi tukawa tumefika sehemu ya kuuzia. Kwa kweli alikuwa na mizigo mingi sana, alikuwa nakumbuka alikuwa kama na mawe kama matatu hivi. Mbea mdogo wangu mimi haya ndo mambo nimeenda kuuza, kwa maana nimeenda jana juzi kama siku tatu hivi ndo nimepata, kwa nimeweka ndo leo napeleka kwa waheshimiwa. Akasema basi vizuri sana. Tukaenda kule, ya kwake za kwake zikapimwa na ile ya kwangu ikapimwa. Kwa sababu mimi nilikuwa ni vitu ambavyo sivielewi, na maana hata wangesema bwana hii ina kama milioni 2 ningekubali, kwa sababu ni vitu ambavyo nilikuwa sijawahi kufanya na ni kitu ambacho nilikuwa sijawahi kushika ile dhahabu yani, umeona. Basi yule rafiki yangu akasema, mdogo wangu wewe, siwezi nikakufanyia kitu kibaya kwamba nikudhulumu, najua umehangaika sana, umeteseka sana kupata kitu kama hichi, najua ni vitu vigeni kwako. Akanielekeza bwana, inapimwa hiki, kama ni kilogramu, kama ni kilo, leo inakuwa hivi na hivi. Akasema basi sawa. Ile ya kwangu imeonekana ni kilogramu, haijafika kilo, umeona. Basi akasema hii kilogramu ina thamani ya milioni 15. Umeona? Thamani milioni 15 ilikuwa ni dhahabu.
Ilikuwa ni dhahabu.
Da, kiukweli nimestuka sana kusikia ile milioni 15. Kwa sababu gani? Ni hela ambayo nilikuwa sijawahi kuishika hii milioni 15 hiyo. Da, nikashtuka sana nikasema da. Kiufupi nitaka nimwambie pale kwa watu, akasema sasa brother, mimi hela nitaishikaje ama nitaipeleka wapi? Nikasema kwa sababu unajua hata kama kitu ukijua haitakiwi ushangae hadi watu wajue kwamba unashangaa, umeona? Kwamba hela nitaipeleka, yani nikanyamaza tu mimi mwenyewe moyoni.
Ila baada ya kutoka pale kwenye gari nikamwambia sasa brother, mbona ile hela naona kama vile ni kubwa kwangu, nitaiwekaje? Akasema mdogo wangu, sasa hivi inabidi uwe na akili sasa, kwa sababu huko tunakoelekea utapata zaidi ya hizi hapa. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Akanipa moyo, basi ile hela mimi nikaichukua nikaweka geto, kwa sababu yani kwanza hata ile kusema kwamba hela nitaifanyia nini, ile akili nilikuwa sina, umeona, kwa sababu ilikuwa ni hela nyingi sana kwangu, yani mwisho wangu kupata labda 500,000 400,000, umeona. Basi yani
Ele msogee kwetu.
pale ikabidi sasa niweke hela ndani. Basi akaniambia vipi, kesho tunaingia mzigoni? Nikamwambia da, usiwe na shida, tunaenda tu. Basi mimi nikaenda. Akaniambia sasa hivi mdogo wangu, kinachotakiwa ukipata hata ndogo unaweka ndani, ukipeleka mzigo unapeleka, ukipata hela unapata hela kweli. Nikasema sawa brother, nimekuelewa. Nakumbuka tumeenda siku 4 mfululizo, hatujaenda kuuza siku hiyo, ila najua ndani nina hela, kwa sababu nilikuwa siwazi sana kusema oh, leo nitakula nini. Hata yani kipindi hata nilikuwa sijaanza kupata hela nilikuwa siwazi, kwa sababu mshikaji wangu alikuwa anatoka kwa ananiletea hata 200,000 300,000 ya kula, pesa ipo, kwa sababu na mimi najua kule nyumbani kulikuwa na dhiki sana.
Pesa ipo.
Akinipa ile 300,000 nakata hata 1.5 au 2, natuma nyumbani, mimi nabaki na moja, hadi na kule nyumbani paendelee na maisha, umeona. Basi zilipopita zile siku 4 tukaenda kuuza, kweli nimepata milioni 20, hela ambayo sikutarajia kama nitaipata. Milioni 20 ukiweka na ile 15 imo ndani inakuwa 35. Nikamleta brother, mimi hela yote hii nimeipata, naifanyia kitu gani? Akasema sasa ulikuwa unataka kufanya kama nini? Sasa brother, basi ni hata pikipiki ya kwa mimi natembelea mimi mwenyewe ya kwangu ambayo najua namiliki mimi. Akasema basi hakuna shida, hili limeisha kwa sababu mimi ni mwenyeji, basi tutasafiri kwenda Kahama kukuchukua pikipiki ambayo unahitaji wewe mjini.
Mjini.
Kwa sababu kama kuna kule tena kuna kakangu mimi ambaye yani ni ndugu yangu kwenye ukoo, ila yani ni kakangu ambaye alikuwa ananijali sana. Akasema kule kama una ndugu ambapo tunaweza tukafikia, akasema kule nina kakangu tunaweza tukafikia pale. Akasema basi sawa. Umeona? Tukaenda kule tukafikia kwa kakangu. Jamaa alienda na gari lake. Baada ya kufika pale mimi ikabidi nishuke, nimwambie kaka, huyu mimi ni rafiki yangu ambaye tumehangaika naye kule ni 1 2 3 kwa nimekuja kufanya hivi na hivi hivi na hivi, umeona. Basi yule jamaa nikamtambulisha pale, kaka akatupokea vizuri, kwa sababu na mimi nilikuwa nina hela yangu pale, kwa sababu kaka naye alikuwa hajui. Nikachukua kama 600,000 hivi nikamwachia brother. Brother, mimi nimeenda kuchukua pikipiki ya kwa natembelea kwa sababu kule niko mgodini. Kusema kwa wakaniuliza vipi kwa kule mimi naweza nikapata mkambana kule, subiri basi nikaangalie ramani, ikikaa sawa nitakushtua, kwa sababu nilikuwa najua hivi ilikuwa ni vitu vya kuwahi haraka kumwambia mtu, kwa sababu ilikuwa ni siri nzito sana ambayo tunayo mimi na yule rafiki yangu, umeona. Nikamwambia subiri, mambo yakikaa sawa mimi nitakupigia simu nikwambie kwamba mambo yamekaa sawa. Sawa sawa, mimi nikarudi pikipiki tukaenda nayo, basi mimi nikaendelea na maisha. Sasa hapo mama nilimwaga kwamba nimekaa takaa wiki 2. Sasa mama naona siku zinaenda, hela alikuwa sasa hivi alikuwa aniulize, kwa sababu alikuwa anaona yani mara kwa mara alikuwa anamtumia hela, anamtumia hela. Yani
Na mara nyingi unajua wazazi wetu nao muda mwingine wanakuwaga wanafuga maradhi. Yaani hata kwa mtoto wake, hata akiwa wa kike, akiwa anampa kitu, haulizi bwana imetoa wapi, yeye ana muda tu wa kutumia tu.
Ya anapenda pale anapokuwa anakaa anaona akaunti yake inasoma yani
Inasoma mtoto wake anamjali, lakini hataki kufahamu ni kwa njia gani. Wazazi wengi wako hivyo.
wako hivyo sana kiukweli. Na mimi mamangu alikuwa yani, nakumbuka siku moja tu ndo aliniulizia, mwanangu sasa hivi unafanya kazi gani? Bwana sasa hivi nilikuwa na hela yani kwa sababu alikuwa hajawahi kuona namtumia kama 300,000 400,000, alikuwa hajawahi kuona nini mwisho la darasa la 7 yani
Mbona hela nyingi hivi? Elimu yenyewe ni ya darasa la 7. Darasa la 7 lenyewe ni la kufeli.
kufeli tu yani, hata ungeniambia labda uniambie labda 5 kama mara 7 hivi ningeanza kwanza kutafuta simu ama nitafute daftari, umeona. Kwa ni kitu kama hicho yani mama akilimshangaza sana, umeona. Basi mama akanusi, unatoa wapi hela? Kamba mama, mimi sasa hivi kiukweli naomba kwanza nitangulize radhi msamaha, kwa sababu nakumbuka kipindi natoka kule mimi nilikuongopea kwamba naenda kukaa wiki moja, ila mimi sasa hivi nipo mgodini baba ambapo aliacha, na mimi ndo nimekuja kuendeleza, na ndio maana unaona mimi napata 200 500 na kutumia na kutumia.
Akasema
Baba naye anasema mbona mimi nimekaa mgodini miaka mingi lakini sijapata mafanikio.
ya baba. Basi mimi sikuwezi kufanikiwa kuongea na baba. Mama akasema basi mwanangu, mimi nitamwambia babako kwamba na uko wapi? Uko mgodini, kwa sababu wewe naona angalau unatupigia simu na tutumia hela, nadhani hakuna kitu kibaya kilichofanyika kwako. Akasema mama, kiukweli mimi nashukuru Mungu, hakuna kitu ambacho kimefanyika kwangu ambacho ni kibaya zaidi ya Mungu kunifungulia milango, napata 200 300, ndio kama hivyo mamangu unavyoona. Akasema basi sawa, hakuna shida. Umeona? Baba alivyokuja, mama akamweleza, bwana, mwanetu kule yupo mgodini kule ulipokuwa umeenda, kwa ndo maana unaona vitu vyote hivi vinatokea. Anasema kule anapata hela kidogo kidogo za kutusaidia hapa nyumbani. Umeona? Basi baba akafurahi. Kifupi na mimi sikuwa na ile future ya kusema labda nianze sasa kupendeza pale nyumbani nijenge nini. Kwa kweli hiyo future nilikuwa sina. Umeona? Ila hela za kuwatumia za kula au kubadilisha mazingira pale nyumbani labda kama mavazi nini, yani ile ya kuwatoa katika ile hali ya duni yenyewe nilijaribu kabisa nikawatoa. Ila ile future kusema labda mimi niweke miradi ambayo mbeleni itakuja kunisaidia, kwa sababu nakumbuka nilikuwa bado mtoto mdogo ambaye ingali ningeweka miradi katika kukua kwangu ningekuwa katika misingi ya maendeleo mazuri. Kiukweli yani sikufanikiwa kufanya kitu kama hicho. Basi kadri siku zilivyozidi kwenda, kwa tunaendelea kufanya kazi na rafiki yangu. Basi kama unavyojua vijana sisi mambo ni mengi sana, na mimi hapo sasa ndo nilikuwa sasa nimeanza kukua sasa. Ujana na najua jinsi ya ujana sasa. Da. Basi hayo unajua tena ukishakuwa doni, kila kitu kinachopita unakitaka kiwe cha kwako. Najua hata apite nani hapa hakuna kitu cha kunishinda, umeona.
Pesa unayo.
Pesa ninayo, lakini sasa nikakumbuka, nikarudi nyuma nikakumbuka kule mzee aliniambia nisitamani mtoto mdogo. Yaani kama nataka kutembea na mwanamke naangalie rika ya kuanzia miaka kati ya ile masharti niangalie mwanamke kuanzia miaka 35 na kuendelea.
Kati ya yale masharti ambayo alikupa. Nakwenda.
Yaani
Kwa katika wakati wote wanawake wote kukutana nao ni wa umri mkubwa.
umri mkubwa yani unao
Ulikuwa ukiwashawishi kwa nini? Kwa pesa ama? Maana muonekano wako pia ni kijana mdogo.
kama unavyoniona yani nilikuwa bado mtoto mdogo, kwa sababu kipindi hicho nahisi nilikuwa na miaka 20. Nilikuwa na miaka 20.
Lakini ulikuwa ukitumia hela.
Nilikuwa natumia hela yani ambazo vijana wengine walikuwa hawawezi kabisa kutumia, walikuwa wakiniangalia kwanza wanajiuliza huyu hela amezitoa wapi.
Namiliki vipi mama kama hili?
Kwa kweli yani nakumbuka alikuwa nesi huko huko mgodini kwenye zahanati za serikali.
Sugar mami.
Alikuwa nesi mzuri sana nilivyomwangalia. Nakumbuka nilikuwa nasumbuliwa sana na kichwa, nilivyoenda kupima kaniambia una malaria ambayo bado haijapanda sana. Nikamwambia basi sawa, nashukuru. Baada ya kuniambia ile inatakiwa nitoe shilingi ngapi, natakiwa utoe 30,000. Sasa nikaangalia, ni kweli nilivyomwangalia nikaona huyu kwa jinsi nilivyoelekezwa na mtaalamu wangu au mzee wangu kwamba unatembea na watu wenye umri ambao wamekuacha sana. Akasema huyo mimi sitoweza kumwacha, umeona. Basi mimi ile 30,000 sikutoa ile 30,000, nimetoa 80,000 nikampa. Unajua mbona umenipa hela hii nyingi sana hivi? Nikamwambia kwa sababu umenisaidia sana, basi chukua hii hela, umeona. Mimi nikachukua pikipiki yangu nikaondoka. Nilikuwa naenda na pikipiki. Baada ya pale nikaenda nikaendelea na shughuli zangu za hapa na pale. Kumbuka wakati mwingine hata nilikuwa nakaa hata siku mbili, siku moja siendi kazini, natulia tu kwa sababu nilikuwa najua ndani zimo. Umeona? Sasa nakumbuka ilikuwa siku ya Jumapili. Ikabidi niende kule kwenye ile zahanati ili kwenda kumtembelea yule nesi sasa ili niweze kujenga urafiki naye. Kiukweli sikufanikiwa kumkuta kwa sababu ilikuwa ni siku ya Jumapili, siku hafanyi kazi. Basi mimi nikaondoka, nimeenda nimeulizia pale, akasema yeye anaanza Jumatatu. Basi sawa. Ilikuwa Jumatatu hiyo, nikarudi jioni mida saa 11 nikamkuta naye ndo anajiandaa kutoka, na baba samani kama hutojali twende sehemu fulani tuweze kuongea. Nikampeleka sehemu fulani yenye baa. Kila nilipokuwa napita ni walikuwa wananishangaa, walikuwa wanaona kama vile yani ni kitu kigeni sana kwao, kwa sababu nilikuwa sio desturi yangu kuona labda, kwa sababu walikuwa wanaona mimi natembea tu mwenyewe na bodaboda yangu, yani kama pikipiki. Ndio maana nikisema bodaboda watu wasema nilikuwa watajua nilikuwa naendesha bodaboda, ile ni kweli ilikuwa ni pikipiki yangu. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kutembea mimi mwenyewe. Sasa watu waliona nimebeba ule mzigo pale nyuma, da, kasema yule kijana sasa Hela zimemkubali. Wakajiuliza sana, nikampeleka sehemu yenye bali, kama mama.
Ulikuwa ni mzigo kweli kweli.
Alikuwa ni mzuri kwa sababu alikuwa ni Mnyamwezi. Kama unavyojua Wanyamwezi alivyo wazuri wazuri pale sana. Mimi nikasema usi nikasema basi mimi lazima niruke naye, umeona?
Mungu amewajalia. Kwako alikuwa anaonekana kama shangazi, mama, dada
Da, kifupi yani naweza kusema alikuwa na makamu kama ya shangazi yangu, yani ambaye ni yule, yani mtu mzima kabisa kama mzee wangu alivyoniambia kwamba unaangalia wale watu ambao wamekuzidi umri.
mzima.
Umeona? Basi nikasema haina shida. Mimi nitafanya hivyo niambia. Basi yule nesi mimi nikamwelekeza mazingira kama bwana, mimi kwa kweli jinsi tulivyokutana pale umenisaidia, yani umeonyesha moyo wa upendo, umenisaidia mimi nikafanya hivi, nimefurahi sana. Kwa hiyo mimi kukuita hapa mimi nitataka nikuelezee 1 2 3. Kweli mimi nimekupenda, nataka tuwe wote hata kimahusiano. Yaani mahusiano ya kimapenzi, umeona? Yule nesi hata hakukata wala hakusita.
Kwani kuna pesa zingine ulimpa zaidi ya hizo mpaka ilikuwa rahisi hivyo?
Nilikuwa sijui kumpa pesa nyingine.
Ni zile tu zilimchanganya.
Ni zile kwa sababu yani jinsi yani mimi mwenyewe muonekano wangu ulivyokuwa ni sio kama hivyo unavyoniona. Nilikuwa na muonekano yani ule, yani hata mtu akiniona anasema kweli huyu anazo, hii ni hela tu inaongea hapa, sio mtu, ni hela tu.
Hii hela. Pesa.
Pesa tu ndio inaongea yani, umeona? Basi yule nesi akasema basi hakuna shida, unaweza ukanipa namba yako na mimi nikakupa ya kwangu. Akasema basi hakuna shida. Akanipa ya kwangu, nikampa ya kwangu, basi tukawa tumeachana vile. Baada ya kuachana pale nikachukua 200,000 nikampa, kwamba hizi itakusaidia katika siku mbili.
Acha bwana, 200,000 tu ya
200,000 tu yani nimetoa tu 200,000 nikampa, itakusaidia matumizi madogo madogo kama usafiri nini. Basi sawa, nikaondoka. Kweli naye ametoka pale anaona amefurahi sana. Yani naona amefurahi, umeona? Akasema basi hakuna shida, mimi nishampata yani. Basi siku moja nikamuita aje geto. Kiukweli yani hata kusema oh, naogopa labda ni usiku, hapana.
Haja sita.
Na hajasita kwa sababu nakumbuka nimuita usiku wa saa 4. Umeona?
Baada ya kumpa hiyo 200,000 ilipita muda gani ukamuita?
Ilipita kama wiki moja. Wiki moja nikamuita geto akaja. Hiyo geto ilikuwa ni nyumba ya chumba kimoja na sebule, nimepanga yote. Maana mle kwa sababu na mimi maisha yangu yalikuwa ni maisha mazuri, kuna jiko la umeme, kuna gesi, umeona? Nilikuwa situmii mkaa kifupi. Nilikuwa situmii mkaa.
Pesa unayo.
Haya pesa nayo nilikuwa naona kama vile mkaa, cha kwanza nilikuwa naona kama vile unaniletea uchafu fulani hivi kwa sababu nilikuwa ni mtu duni yani, umeona? Pale nikakaja nyumbani pale akasema tupike, akamwambia haina haja ya kupika tu.
Ni kukatisha kidogo kabla hapo ambapo hamjaendelea na sijui amekuja masuala ya kupika na nini.
Ndio.
Wakati huo wote mafanikio yako hayo yote, ukiingia mgodini unapata mali, unafanya hivi unapata pesa. Haukurudi tena kule kwa mganga labda kusalimia, kutengeneza dawa zingine, ama mlipomaliza pale ndo mlimaliza?
Kule kwa mganga hapana. Kiukweli mganga nilikuwa naenda nampelekea zawadi hapa na pale.
Ah, okay.
Ya, kwa mahusiano yalikuwa yanaendelea vizuri tu, nikimpelekea zawadi pale ananiambia basi usijali, mimi nitaenda kuongea na wazee wangu kule, watakuwekea mambo sawa, utakuwa unakaa fresh.
Mahusiano yalikuwa yanaendelea. Ah, okay. Ulikuwa kumbe unazingatia taratibu zote.
Nilikuwa nazingatia taratibu zote kwa sababu rafiki yangu alikuwa ameshaniambia.
Okay. Sawa. Ehe. Akaja sasa mama pale ndani.
Akaja pale mama mtu, umeona? Akasema sasa, kwa sababu sasa alikuwa ananiita kama mume sasa. Na ukiangalia umri wangu na yeye vilikuwa ni vitu kabisa vya ndani. Ananiita sasa, mume wangu tunafanyaje, mbona hakuna hata dalili ya kupika, tutakula nini? Nikasema kupika wala hilo lisikupe shida. Kwani unataka kula chakula gani? Sema mimi ni chakula changu ni chips tu. Basi hakuna shida. Kwa sababu na mimi nilikuwa sina muda sana ule kusema nipike. Tukaenda pale tukachukua chips na kuku, soda zikaja pale tukala. Basi siku hiyo yani nimekaa naye ghetto siku tatu.
Umemfungia ndani.
Siku tatu nimefungia ndani, mwenyewe kule kazini akaaga, amepata msiba, atakaa siku tatu. Basi akaja ghetto, siku tatu zimepita, akarudi. Baada ya kurudi na mimi nikawa naendelea na shughuli zangu za hapa na pale. Da, sasa kitu ambacho naweza kusema kilikuja kuniumiza na mpaka sasa hivi ndo niko katika hali kama hii, ni kitu kimoja sana ambacho sitakuja kusahau katika maisha yangu. Nakumbuka siku moja mimi mwenyewe kuna mtu kule mgodini, alikuwa ni mtu wa Zanzibar. Naye alikuwa ni mtu wa juu sana, alikuwa na maeneo yake kule, alikuwa na wafanyakazi wake kule, amewekeza kule, umeona. Basi alikuwa ni rafiki yake na yule rafiki yangu aliyenipeleka kwa mzee kule. Umeona? Basi rafiki yake akaniambia ngoja nikakutambulishe kwa rafiki yangu mwingine. Basi yule rafiki yake akanitambulisha, tukajuana na yule Mzanzibari, sawa sawa. Tulijojuana pale, basi siku zikawa zinaenda, mimi Endelea na mama zangu makubwa makubwa. Umeona? Sasa bwana yule tukaenda hadi nyumbani kwa yule Mzanzibari huko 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 Geita. Umeona? Kweli nilikuta shombe ya Kizanzibari kule. Sema mimi kweli na hela yangu mimi, hela nilizonazo.
Mlienda mpaka Zanzibar.
Sio Zanzibar, huko huko Geita. Mtoto wake alikuwa yupo likizo, kabidi aje kumuona babake anapokaa kule. Nikamwona, nikaona shombe ya Kizanzibari kule. Da! Yona ile shombe ya Kizanzibari nikasema da, hii kweli mimi ni mwache salama huyo kweli, mimi na hela zangu mimi.
Mtu una pesa zako lakini unatembea na wazee.
Yaani mtoto natembea na wazee kweli, mimi nashusha hadhi yangu, thamani yangu naipoteza. Umeona? Kasema mimi huyu bwana
Na alikuwa ni size yako.
size yangu ukimwona ni bado mbichi, yani shombe ya Kizanzibari kama unavyojua.
Ndio.
Umeona? Kasema hela zangu zote mimi basi mimi kama nikuziharibu ni yani hata kama sema milioni 5 hapa mimi namtemea.
Acha bwana.
Umeona? Si zilikuwepo? Yani hapo sasa nilikuwa na hela, umeona?
Zilikuwepo na zinakuja kwa wepesi.
Yani zinakuja, yani hata sisemi kwamba nahangaika kivi. Hapo sasa kumbuka na mimi sasa nimeshaweka wafanyakazi na watuma kafanye hiki na hiki. Umeona? Basi bwana mimi pale yule mtoto hilo nilikuwa nasema tu kichwani mwangu nawaza. Sikumshikisha hata rafiki yangu kusema labda rafiki yangu atakuja kunikumbusha nyuma kule kwa mzee alioniambia kwamba nisije nikatembea na mtoto mdogo. Umeona? Basi mimi nikachukua pikipiki yangu, ilikuwa boxer. Nikawa natembea huku na huku, nikaingia kule, nikatoka kule mgodini nikaingia kama sokoni hivi mjini mjini. Basi nikakutana na yule mtoto. Kaingia kwenye 18 zangu, akasema Mungu anipe nini mimi?
Na alikuwa anaitwa nani huyo shombe wa Kizanzibari?
Yule mtoto alikuwa naitwa Salim.
Salma.
Akasema haya sasa huyu mtoto mimi Mungu anipe nini?
Bi Salma.
Nimekutana na mtoto. Akasema alikuwa ananiita kaka Anania, umeona? Kaniambia kaka Anania, vipi safi, mambo poa. Da, akamwambia sasa bwana, mambo ya kuitana kaka tena yametoka wapi rafiki yangu? Akamwambia kiukweli sikutaka kuzunguka sana. Nikamwambia bwana, kiukweli mimi tangu ile nimekuja pale nyumbani kwenu, kiukweli moyo wangu uliruka. Na uliruka na ukafurahi sana kukuona wewe, yani jinsi ulivyo. Yani nilifurahi sana, yani kifupi nimekupenda. Yani nimekupenda, yani ikiwezekana uwe ndio uwe mama watoto wangu. Yani tujenge maisha kabisa ya kwenye ndoa, tukae fresh, tuzae watoto na maisha mengine yaendelee. Nikasema sasa mbona kwangu hiyo inakuwa ni ngumu sana, ukiangalia bado mimi nasoma. Ndio kwanza niko form 5 kwa bado na inahitaji kuendelea. Kwamba hiyo kweli isikupe shida, kwa sababu mimi itabidi nikusubirie. Ukishaenda chuo basi ukiwa hata chuo mambo mengine yataendelea, hata ukienda chuo kule ukiwa na mimba basi sawa, tutakuwa tunaangalia mambo mengine. Mimi kwa sasa niko tayari nitoe posta kwa mzee wako, kwa sababu mzee wako ni mtu ambaye tunaheshimiana, mimi ni mtu ananiona na heshima zangu, nimetulia, nadhani hata sita. Umeona? Basi akasema basi haina shida, hiyo imeisha, kwa sababu Yes alikuwa anatumia pesa za babake, naye alikuwa ni mtu babake alikuwa hata anampa hata 500,000, umeona?
Sio njaa njaa kama wale manesi wale.
Sio njanja. Ehe, hapana. Babake anampa 500,000 za kutumia akienda kule chuo. Basi sasa sikia, twende geto. Siku nimeenda geto, nikaingia kule geto nikachukua milioni 3. Milioni 3 nikampa, nikamwambia hizi utatumia ukienda kule shule. Akasema basi sawa, nashukuru. Siku nikitaka kwenda nitakuja kukuaga. Akasema basi sawa, tutakuwa tunafanya mawasiliano. Umeona? Sasa hapo sasa mimi nimekaa sasa. Nikatafakari nikasema yule mganga aliniambia nisije nikatembea na mtoto mdogo. Lakini sasa hapa naona nataka kuvunja sharti, ila sasa akili nyingine na nijie yule mtoto nisifanyeje, nisimwache. Nikaanza kujenga sasa, labda yule mganga ananitega, labda na nikitembea na yule mtoto wa kike inaweza katokea kitu kizuri, ama nikawa juu zaidi. Akili yangu mimi ndo inanijia hivyo. Sikuwaza kabisa ninaenda kuharibu kila kitu. Siku moja nikampigia, mambo vipi, poa, uko wapi? Nipo nyumbani. Basi njoo geto, basi mimi mwenzako nimekumisi. Umeona? Kiukweli yani hakusita. Akaja pale geto. Da. Nikamwelekeza mazingira, basi sawa. Akarudi. Sasa naye mle akawa ameshakuwa mwenyeji, amepata marafiki. Siku moja nikamwambia sasa oje basi leo ulale hata kwangu. Akasema basi sawa, hakuna shida, ngoja nitamdanganya baba nimeenda kwa rafiki yangu. Umeona?
Huku rafiki yangu naye hajui kinachoendelea baina ya mimi na yule mtoto wa Mzanzibari ambaye ni rafiki yake. Umeona? Yule msichana akaaga ameenda kwa rafiki yake, akaja geto kwangu. Mle geto tumekaa naye siku mbili. Da. Baada ya kweli ya kuondoka pale nyumbani, nikasema ngoja leo niende wapi? Niende kazini, ninge mzigoni. Kwa kweli nimeenda siku mbili zote, sijatoa kitu chochote.
Kila kuchimba.
Sijatoa kitu chochote siku mbili. Kusema hii nini? Rafiki yangu alikuwa na budi ya kuniuliza kwamba vipi umepata mzigo, kwa sababu alikuwa anajua nikienda ni lazima. Umeona? Siku ya tatu wapi? Siku ya nne wapi? Da. Hapa sasa tumeshaanza kuvurugana sasa na watu wengine wafanyakazi wale ambao nimeshawaweka kwa ajili ya kuwa wanafanyaje, wanasamisha michanga, umeona? Da. Tumeanza kuvurugana kabisa. Sasa mimi nikaa naona mbona naona kama vile kuna mfarakano hapo nataka kuingia. Umeona? Rafiki yangu akaniambia, rafiki yangu mbona ukuwa hivyo siku za nyuma? Kitu gani kimetokea hapa katikati, mbona sikuelewi? Da, mwenyewe sielewi kwa maana naona mambo kama vile hapo. Nikamwambia sasa hivi na siku ya tano naingia mzigoni, sitoi jiwe hata kusema naweza nikauza hata 5,000 rafiki yangu. Rafiki yangu aliniangalia vibaya mno.
Akajua tayari umeharibu.
Aliniangalia vibaya mno, akajua huyu ameshavuruga kila kitu. Simepita siku tano sijaenda kazini, rafiki yangu akaniita kwake. Akasema sasa leo nataka uniambie ni sharti gani ambalo umekosea katika yale masharti. Akaniuliza, mganga, unakumbuka masharti aliyokupa? Mbea ndio nakumbuka. Masharti gani? Aliniambia kila asubuhi niwe na kunywa jagi la maji, sharti la kwanza. Sharti la pili niwe nisije nikatembea na binti. Sasa kati ya hayo kuna sharti hata moja umevuja. Da! Ndo hapo nikastuka. Akasema kweli rafiki yangu kuna shida ambalo